Mambo vipi? Wakati timu za mpira wa miguu zikiwa zinafanya usajili, Chama cha Mapinduzi nacho kinaendelea na mchakato wa kuchuja wagombea wake. Sasa wakati kwenye soka kuna tetesi, lakini pia kwenye siasa nako tunazo tetesi za huko ambacho kinaendelea. Sasa nitakupitisha kwenye tetesi kadhaa ambazo zinasikika sikika kwenye mitandao ya kijamii, kile ambacho kinaendelea kwenye baadhi ya majimbo, wagombea kuenguliwa, wengine kuliwa vichwa, wengine kupita na nini. Hizi ni taarifa ambazo chama bado hazijazitoa rasmi, lakini hatuwezi kukosa tetesi zile za ndani tunazo hapa na niko tayari kukusogezea. Sasa kutokea Kigoma mjini tunaambiwa kwamba Baba Levo na Serukamba moshi mweupe Kigoma huko, kwamba kwenye mchakato ule wa awali hawa mabwana wameweza kupitishwa na wajumbe. Tunachoambiwa ni kwamba inaelezwa kuwa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Kigoma imekamilisha hatua ya muhimu ya mchakato wa ndani wa kisiasa wa kuchuja na kupendekeza majina ya wanachama watakaowania kugombea nafasi ya ubunge katika majimbo mbalimbali ya mkoa huo kuelekea uchaguzi mkuu 2025, yani mwaka huu. Nimekuambia wakati klabu za soka zinafanya usajili wa kujiandaa na msimu ujao, Chama cha Mapinduzi pia kinafanya upembuzi kwa ajili ya kuelekea uchaguzi mkuu. Sasa taarifa kutokea huko Kigoma, vyanzo mbalimbali vinaeleza ya kwamba vimedokeza mmoja ya wajumbe wa kamati ya siasa CCM mkoa wa Kigoma, vinaeleza kuwa mchakato huo ulianza katika ngazi ya wilaya uliolenga kupokea na kuchuja majina ya wagombea waliokuwa wamejitokeza katika hatua ya awali ya kuchukua na kurejesha fomu, kisha kuyapitia kwa kina sana. Waliyapitia kwa kina. Katika jimbo la Kigoma mjini, wagombea waliokuwa wakichuana katika hatua ya awali walifikia 9 na lakini kupitia kikao cha wilaya majina yaliyopendekezwa ni Kilumbe Shabani, Barwan Muhuza, Dr. Ahmed Sovu. Hata hivyo, mara baada ya majina hayo kufikishwa ngazi ya mkoa, wajumbe wa kamati ya siasa CCM mkoa wa Kigoma walifanya uchambuzi mpya, hatimaye kupendekeza majina ya Kilumbe Shabani, Barwan Muhuza pamoja na msanii maarufu Baba Levo. Tunaelewana eh? Wakati huo jina la bwana Dr. Sovu likiondolewa kwenye orodha ya mwisho. Hiyo ni kutokea huko Kigoma. Serukamba tunaambiwa na Baba Levo, Barwan Muhuza, moshi mweupe Kigoma mjini. Tetesi nyingine ambayo tunayo mezani kwetu siku ya leo ni kwamba mbunge wa Kisesa aliyemaliza muda wake Luhaga Mpina, huenda safari ya kuwawakilisha wana Kisesa ikawa mwisho ni 2025, yani Oktoba hii ikawa mwisho kwa bwana Luhaga Mpina. Taarifa za ndani zinaelezwa ya kwamba Mpina wamemla kichwa. Sisi tunaelewana kwamba wajumbe hawataki mchezo, bwana Mpina wanaambia kaa pembeni kwanza tuende na wengine, sababu ni mbunge wa taifa. Hayo nayasema mimi sasa, wajumbe hawajayasema kutokea huko, lakini swala ni kwamba Luhaga Mpina wamemla kichwa. Tetesi zinatuvusha moja kwa moja tukitokea huko Simiyu tunaelekea Arusha. Arusha bana, tunaambiwa jua ni kali, upepo mkali, baridi ni kali, kila kitu ni kikali. Lakini kutokea Arusha tunaambiwa pia aliyekuwa mbunge wa jimbo la Arusha, aliyekuwa mbunge jimbo la Arusha, si tunaelewana, ambaye ni Mrisho Gambo, naye bana wajumbe hawataki mchezo, wamemla kichwa. Kwa taarifa ambazo tunazo mpaka hivi sasa ni tetesi. Chama cha Mapinduzi hakijatoka hadharani kututhibitishia taarifa hizi, lakini tetesi ni kwamba aliyekuwa mbunge naye wamemla vichwa. Wakati huo moshi mweupe wa Paul Christian Makonda pamoja na majina mengine ambayo bado hayajatufikia, lakini kwa jina hilo la Paul Christian Makonda imeenda kwenye mchujo ule wa awali kutokea ngazi ya mkoa. Kutokea jimbo La Mvomero nao wamemaliza Morogoro hiyo, Burton Mwemba Mwijaku wamemla hayupo tena, lakini kupitia ukurasa wake wa Instagram Mwijaku ameshare posti ya kwamba ni vile watu wanamuonea wivu, hatujui kinachoendelea, lakini kwa tetesi ambazo mpaka sasa hivi tunazo mezani kwetu ni kwamba wamemla kichwa. Kutokea jimbo la Siha unaambiwa mchuano ni mkali, nginja nginja, mzee wa sukuma ndani na naibu waziri wa afya. Mambo mchuano mkali. Utakumbuka uchaguzi uliopita 2020 wagombea hao wawili kati ya Dr. Mollel pamoja na mstaafu mkuu wa mkoa Aggrey Mwanri walipishana kura moja. Kura moja nafikiri, yes, kura moja tu ndo tofautiana. Sasa wamerudi tena kwenye kinyang'anyiro na inasemekana wawili hao mpaka sasa moshi mweupe, lakini hatujui kwenye mchujo utakaofuata na vile ambavyo taarifa rasmi zitakavyokuja nini hasa kitaelezwa. Hizo ni baadhi ya tetesi ambazo tunazo mpaka hivi sasa kwenye swala zima la siasa, lakini tetesi nyingine ambayo tunayo ni kwamba vyanzo mbalimbali vinaarifu ya kuwa aliyekuwa mbunge wa Kawe na mbunge wa Chadema kupitia viti maalum Chadema Halima Mdee bado anasema yupo sana na atasubiri yote atakapomalizika, ataendelea kubaki alipokuwa. Vitu kama hivyo. Ziko taarifa nyingi, watu wanadhani labda ataweza kumfuata rafiki yake Esther Bulaya ambaye amerudi Chama cha Mapinduzi na vitu kama hivyo, lakini kuna ambaye anajua mpaka hivi sasa. Cha msingi tunazo hizo tetesi ambazo tumekusogezea kwa siku ya leo. Rusha Gambo out tetesi, lakini uko Simiyu pia ndugu yetu Mpina, watu wajumbe wameshamaliza shughuli yao na kwamba wamemla kichwa. Kwa taarifa kamili na taarifa zaidi, endelea kubaki na sisi uweze kufahamu undani na nini ambacho kinaendelea kwenye mchakato mzima wa upembuzi na uchujaji wa wagombea kuelekea uchaguzi wa 2025 Oktoba